Leo tarehe 20 tunaenda kutangaza rasmi kampeni yetu kubwa, kampeni yetu mpya ya msimu wa sikukuu inayoitwa kwa jina Lipa Tukuboost. Kwa kawaida kila mwisho wa mwaka tumekuwa tukijua kwamba wateja wetu wanahitaji burudani, lakini vile vile wanahitaji kitu ambacho watakikumbuka mwisho wa mwaka. Kwa hiyo msimu huu wa sikukuu Lipa Tukuboost ni kampeni yetu ambayo inamgusa kila yule ambaye ni mteja wa Star Times. Nikimaanisha ya kwamba ukilipia kifurushi chako cha mwezi, basi Star Times tunakupandisha mpaka kifurushi cha juu au cha juu yake mwezi mmoja bure. Nikianza kwa wale wateja watumiaji wa decoder antena, kwa maana kwamba ukilipia kifurushi cha nyota cha shilingi 11,000, basi sisi tunakupandisha mpaka kifurushi cha mambo cha shilingi 17,000. Lakini kwa wale wa kifurushi cha mambo wakilipia kifurushi cha mwezi, tunawapandisha kifurushi cha juu yake mpaka kifurushi cha uhuru bure mwezi mzima. Lakini kwa wale wateja ambao watalipia kifurushi cha mwezi cha uhuru, basi wataongezewa siku 5 zaidi za kuangalia bure. Hivyo hivyo kwa wale wateja wa dekoda za dish, wakilipia kifurushi cha nyota, yule kifurushi cha chini kabisa cha nyota, akilipia kifurushi chake kwa mwezi, moja kwa moja anapandishwa kifurushi cha juu yake ambayo ni kifurushi cha smart mwezi mmoja bure. Lakini pia yule mteja wa kifurushi cha smart akilipia mwezi mzima anapandishwa kifurushi cha juu yake ambayo ni kifurushi cha super bure. Lakini kwa yule kile kifurushi cha mwisho ambacho ni cha super, pia nao tumeangalia lazima wapate ofa. Kwa hiyo na yeye akilipia kifurushi cha mwezi anapata siku 5 zaidi kuweza kuangalia bure. Kwa hiyo hii ndio ofa yetu ambayo ni ofa inaanza leo tarehe 20 mpaka tarehe 30 mwezi Januari 2024.
Emmanuel Skawa ni mkuu wa vipindi na maudhui wa TV3. Kwanza kabisa tarehe 15 mwezi Septemba tulianza rasmi kuonesha michuano ya ligi, zamani ilikuwa ligi daraja ya kwanza, lakini sasa hivi ni NBC Championship, ambapo kuanzia hapo mpaka sasa hivi bado tupo kwenye mkimbizano huo wa kuonyesha hiyo michuano. Na kama ambavyo unafahamu, ligi ya Championship inatajwa kama kuwa ligi ngumu zaidi Tanzania kwa sababu ya namna ambavyo watu wake wamekuwa na ushindani mkubwa, lakini vile vile tumekuwa tukisogezea zaidi ya mechi 6 kwa wiki ili kuweza kushuhudia kile ambacho kinafanyika kwenye michuano hiyo. Mpaka sasa hivi TV3 tumeonyesha mechi 61 kati ya mechi 88 ambazo zipo kwa upande wa ligi kwa ujumla wake, kwa maana ya kwamba raundi 11 ambazo tumezionyesha mpaka sasa hivi. Kila weekend kuanzia Ijumaa mpaka Jumapili kupitia TV3 una uwezo wa kutazama mechi za ligi ya NBC Championship 6 kwa maana ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Sometimes tunaenda mpaka Jumatatu, inategemeana tuna ratiba kipindi hicho ratiba zikoje. Na ukiangalia kwa sasa hivi mvutano au niseme ushindani umekuwa mkubwa sana baina ya timu na timu. Kwa hiyo ndio utamu wa ligi unavyozidi kwenda mbele. Lakini vile vile tumekuwa tukishuhudia TV3 tunaonyesha tu dakika 90, tunaonyesha beyond dakika 90. Tunaona namna ambavyo mashabiki wanavyosema kuhusiana na clubs zao, lakini tumekuwa tukishuhudia, tumeona namna ambavyo na maskani za timu mbalimbali zinavyozungumza kuhusiana na timu zao. Lakini vile vile ukitaka kufahamu mengi
Hello Mr. Right, kipindi ambacho kimekuwa na ushawishi mkubwa sana kwa jamii ya Kitanzania.
Kikipita maeneo mbalimbali ya Tanzania, watu wengi wanakifuatilia kupitia kingamuzi chetu cha Star Times, na tumekuwa na mapumziko mafupi kwa ajili ya kuweza kuintroduce rasmi season 5 ya kipindi hiki cha Mr. Right, Hello Mr. Right. Sasa nikuhakikishie kwamba this time around tunakuja na muonekano tofauti kabisa wa Hello Mr. Right. Lakini pia muonekano wa maandali, lakini pia muonekano wa wale watakaokuwepo pale kama host na presenters, tumekuja kwa namna tofauti sana.